Wasafi TV, baby. Grr. Yo. Huh. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo. Pindi la kijanja kitaa imeshakubali mitaa, nembo ya mtaa mpaka kwa mastaa, vipi unabisha na kataa? Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo. Kila Jumanne 3 usiku ndani ya Wasafi TV. Yo. Grr, bow.
E bwana, kitaki na mishe kibao. Mimi naitwa Nembo wa mtaa Motown Sanya, au sio bwana? Hii ni time yako, time ya wewe kuenjoy na kuburudika. Na leo siongei sana, leo sina mambo mengi sana. Leo nina simple show lakini ni noma sana, au sio? Leo niko na Ricardomomo, mzee wa kudere, mzee wa zandani kabisa. Leo mimi nataka nione tu bwana, zandani zimepenya au tunampa tu mtu mshahara wa bure pale ndani pale, tupunguze au tuongeze? So leo niko na Ricardomomo. Unatakiwa utulie hapo hapo kwenye TV yako kwa sababu Nembo tayari nimedondoka hapa, na hakikisha kwamba ukiwa unatumia sabuni ya Wasafi Soap basi nguo zako zinakuwa salama sana, zinang'aa vizuri, madoa yanatoka kwa sababu ya Wasafi Soap. Ndio maana tunakwambia usafi kama wote. Sijui unataka kufua, unataka kuosha vyombo, unataka kuoga, unatumia Wasafi Soap, usafi kama wote. Nembo mimi hapa, au sio bana? Nakukumbusha pia ukitaka nguo kali za Kinyamwezi, unyamwezini kabisa ni pale Too Much Money. Unasogea pale Sinza makaburini, unazama ndani pale, unachagua nguo zako kali, unapoa kama Nembo au unapoa zaidi ya Nembo, ni mambo ya Too Much Money. Sinza kwa Mori, Nembo wa mtaa Motown Sanya. Let's go. Let's do this until we die.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo.
Mpira mnafuatilia?
Sana tu.
Wewe timu gani?
Mi Simba lialia yani.
Wewe?
Ah, mi Yanga bwana.
We Yanga, au sio bana?
Eh.
Sasa tunaingia kwenye uchambuzi. Mchambuzi gani ambaye anakuvutia sana?
Ah, mi mchambuzi ananivutia sana, labda naweza nikasema ni Ricardo.
Wewe umemuona.
Hapana.
Wewe umemuona nye.
Ni huyo huyo.
Wow. Ndio maana mmejileta, mliona.
Eh, tukajua uhakika tumeukamata wewe leo.
Ah, mlimuona au sio?
Yeah.
Ah, ongeeni naye basi mwambieni.
Sema nini nikwambie kitu?
Yuko wapi kwani?
Eh?
Yuko wapi?
Ah, yuko wapi wakati huyu hapa tunaongea naye?
Kwa hiyo unapenda kazi yangu naoifanya mimi?
Vibaya sana. Vibaya sana.
Kweli?
Vibaya.
Wewe kitu gani ambacho kinakuvutia kwenye kazi yangu mimi mzee wa kudere za ndani kabisa?
Ah, una vile vitu vyako vya ndani. Vya ndani. Eh.
Hatari hiyo.
Hatari na moto.
Unamwambiaje? Kuna dogo mmoja anatangaza anaitwa Nembo wa mtaa sijui Motown Sanya. Nikawa namwambia mdogo wangu mimi Ricardomomo mtaani kuhusiana na za ndani kabisa mimi ni noma sana.
Ah, hawaelewi afu hataki kuelewa. Ila watakaa chini. Watakaa.
Kwa unamwambiaje wewe Motown?
Mwambie ajipange.
Huyo hapo mwambie huyo.
Ah, bwana vipi kwanza? Kwanza salamu muhimu.
Mimi ndo naitwa Moto Sanya bwana.
Yeah.
Unanishauri nini Moto Sanya? Shauri nishauri.
Kukimbizana kupo.
Tupo au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo nipambane bwana.
Lakini sasa matuta nao naangalia matuta.
Mwambie jinsi unavyonikubali za ndani. Mimi nataka nimuonyeshe kwamba mimi na mashabiki ananiweza.
Ana vitu, ana vitu.
Kwa kati ya mimi Sanya na huyu Momo, huyu namkubali zaidi.
Yaani hapo umeona hapo. Kuna 90% alafu kuna 80%. Kwa hiyo maana inabidi uifikie 10 ya huyu.
Za ndani kabisa.
Kwa hiyo una maana kwamba apambane Sanya.
Ah, ana 90, wewe ndio upambane.
Ah, du.
Wewe una 800.
Kwa Ricardomomo na 90, mimi Sanya na 800.
Mtoto mdogo, uongo?
Yeah.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu. Kwanza nipe tano kwa kunikubali. Mimi siku zote naambia vijana. Unajua mimi Momo wakati mimi nimeanza Momo, naanza za ndani. Huyu Motown alikuwa ananichukulia poa sana. Nikamwambia mimi nitakuonyesha jinsi gani mtaa unavyonikubali.
Kwenye gemu kitambo bwana, sikiliza.
Hebu muelezee jinsi gani unavyonikubali.
Sisi wadau, sawa, na vipindi tunaviangalia, sawa. Wasafi chama letu, sijui unaelewa, na sisi ndo wadau, pasipo sisi hamna kitu, sijui unaelewa.
TV.
Oa hivyo za ndani, yani nakupa hiyo mifumo ya ndani babu.
Piga tu.
Yani mawe juu ya mawe.
Unamshauri nini kijana?
Oa Zile point 10 zile. Pambano zifikie. Sijui unaelewa?
Aniheshimu, mwambie kabisa aniheshimu kuanzia sasa hivi.
Kwanza mwangalie kwanza mwanangu. Umekaa kidubai. Mwanao kakaa kibongo bongo. Sasa ndio mwanetu kumkubali.
Kweli la mimi la vipi kaka? Mambo asemaje?
Za ndani, umesikia watu wanavyoipiga huko?
Mimi sinamwambia, umesikia hiyo? Mawe juu ya mawe.
Watu wanapiga za ndani tu.
Za ndani.
Kwa ajipange kijana.
Oya, yani hivyo, oya sikiliza mwanangu. Zile pointi 10 mimi naomba yani upambane. Ikiwezekana hata kwa bibi unaenda. Huyu jamaa wapi aliponizidi? Sijui unanielewa eh? Unajua hili game.
Sasa mimi na kipindi changu inaitwa nini? Inaitwa hivi ni kweli.
Hivi ni kweli mpaka kipindi chake anakisahau.
Kipindi changu ndio kijui.
Kapagawa sikakutana na mababu wa kitaa superstar. Unajua kukutana na mtu naye ngoshas.
Kachanganyikiwa.
Au mboa vipi hata mama
Wewe kipindi chake cha hivi ni kweli unafuatilia?
mama moja moja.
Unamuona ona tu. Ila za ndani.
Hizo.
Namwambia mtoto mdogo Motown jipange. Unamwambiaje bro hapa?
Ba bro, mimi mashauri yako nimechukua. Lakini mimi ndo Ricardo Momo unajua. Afu ndo Motown Sanya.
Okay. Bwana vice versa. Sema nini?
Nakubali
Bwana. Fuga uchebe huo.
Nakubali.
Fuga ndevu. Sawa.
Mbona anabadilika?
Hapana, kuna unajua vitu nao vinamata.
Kwa kweli.
Huyu mtu wa Dubai huyu.
Ai bwana. Kama kidogo nasogea hivi na kuja kuja.
Kori Kadomomo ni yupi hapa?
Au ni kanzu kubwa. Mstaarabu mtanashati. Hata nikombe 10,000 napewa hapo.
Aomba sasa kama atakuwa.
Hiyo pending so hapa mbele za watu. Ndugu yangu namshika mkono namvuta nyuma ya gari. Bwana sikiliza ndugu yangu, nilipokwama hapa na hapa. Tena naanza no.
Kwa hatari huyu jamaa.
Bwana, vipi kwanza? Mambo yanaenda?
Kama kaa ndugu yangu.
Upo mjini? Okay, sasa nini? Tuletee spare basi hapa mwana. Ukienda Dubai, trip yako ile moja ukienda Dubai. Oya, kuna babu wa kitaa, superstar, mtoto wa mtaa. You know? Yeah.
Kwa hiyo huyu ni nani hapa?
Eh?
Huyu ni nani kwenye mtaa?
Kadimomo, huyu. Huyu bwana katika wale Waarabu. Mazalia wale Waarabu naye yumo.
Ni mmoja wapo. Kwa ni wa hapa hapa. Ule Motown Sanya akafanyaje?
Unajua mwanangu anipa kipengele hicho.
Ule Motown akafanyaje?
Wale akapambane Sanya.
Bwana hizo 90 za kwako chukua.
Anachukua. Anachukua.
Jiwe mbili yani mkuu wa kituo.
Basi nimechukua baba. Sasa unaambia nini Sanya?
Mwanangu. Oya mwanangu we, ublazameni acha.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
Mpira si unafuatilia? Wewe timu gani?
Naufuatilia tu. Mimi sina timu.
Una timu yote?
Timu yangu mimi ni timu ya taifa.
Timu ya taifa. Wachambuzi pia michezo unafuatilia?
Nafuatilia.
Kuna mchambuzi mmoja anatokea wapi utaniambia? Anaitwa Mzee wa Kudere za ndani kabisa.
Ni hapa hapa Dar es Salaam.
Ni Yanga. Njoo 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 basi. Ni hapa hapa.
Ni hapa hapa.
Anaitwa nani? Za ndani kabisa.
Kwa jina nimemsahau.
Anatangaza kituo gani? Kuna zawadi hapo ukipatia mimi nakupa zawadi. Ukipatia na 10,000 hapa.
Unajua wewe umekuja kuniambia kitu ambacho nimemsahau.
Ukipatia na 10,000 za ndani kabisa, mzee wa Kudere.
Nimesahau redio mzao kudeni, nimesahau ile timu yake
Hii hapa hii. Ukipatia tu
nimeshamsahau. Ni redio gani?
Uganda FM.
Hapana.
Kweli?
Sio kweli.
Unampata huyo jamaa?
Nampata vizuri lakini nimemsahau kwa sababu wewe ungekuwa umeniambia ningekuwa najua kwamba nitakutana na wewe hapa ningejiandaa kukujibu wewe.
Kweli? Wewe hujamkumbuka kabisa.
Sijamkumbuka.
Unaikosa hii mzee wangu.
Basi nikiikosa sio mbaya, itakuwa sio riziki yangu.
Wewe kitu gani ambacho hata kama basi umemsahau jina au umesahau anapofanyika, kitu gani ambacho unakikubali sana kwake? Na ukimuona je unamkumbuka?
Huu ni mweleza ukweli. Wanaongea ukweli.
Kwa ukimuona unamkumbuka wewe jamaa.
Nikimwona nitamkumbuka.
Za ndani.
Za ndani sana, nikimwona nitamkumbuka. Isipokuwa kwa sababu nimemsahau ni muda mrefu.
Eti kuna jamaa mmoja anaitwa Mzee wa Kudere, anapiga za ndani, unamfahamu?
Mzee Kudele? Namfahamu. Wewe mfahamu Mzee Kudele?
Mzee hapa nimemwambia kuna teni hapa ataondoka nalo.
Mzee Kudele mfahamu?
Si huyu hapa. Ni huyu hapa huyu.
Ndio huyu?
Ndio huyu huyu.
Sio bwana.
Ndio huyu huyu.
Motown Sanya.
Ndio huyu?
Ndio huyu huyu.
Anatokea kituo gani huku cha redio?
Ndio maana nikakwambia kituo kile nimekisahau jina. Ningekuwa nakumbuka kwamba nitakutana na wewe hapa ningejua ningekutajia ni kituo gani.
Basi sio yeye.
Sio yeye. Unanikatalia kwa sababu najua kama ndio yeye hiyo hela utakuwa umeninyima.
Hiyo hela si umekosea. Hela ushaikosa mzee.
Sio mbaya.
Nampaja wakati mimi ni mpaka umekuja ndo kajua. Bado hajajua kituo cha redio.
Bado nimemtaja kwamba wewe ulisema kwamba unamfahamu nikakwambia ndio huyu nimemjua. Kwa wewe umesema kwamba ukimwona utamjua nikakwambia ndio huyu.
Sasa issue ni kituo.
Sasa wewe ukisema ukimjua mimi nitakupa 10,000. Sasa leo unipiga chengo sawa kwamba mpaka nitaje redio. Nimekwambia nimeisahau. Amini nyuma.
Mpe riziki yake. Kumi yake mpe riziki yake.
Toa wewe basi hapa.
Wewe mpe, mimi nitakupa.
Ndio huyu kweli?
Ndio huyo huyo.
Anaitwa nani?
Si mzee wa Kudere.
10,000 naenda lakini hakustahili kuipata hii.
Eh.
Haya baba. Umesikia huko wanapita watu wanasemaje?
Haya.
Wamesemaje?
Unaona mtoto yule?
Wamesemaje?
Karuka. Kapiga mpaka sema vipi?
Wamesemaje watu walipopita watu?
Eh? Motown Sanya.
Basi nenda ndani. Nenda na kazi na wewe leo. Nenda ndani. Kuna mchizi mmoja anaitwa Mzee wa Kudere.
Mzee wa Kudere?
Za ndani kabisa. Ni nani huyu?
Ricardo Momo. Ricardo Momo.
Hebu nielezee the way ambavyo unamuelewa, na ana vitu kweli ambavyo huwa vinakufanya umtazame au wewe sio shabiki yake?
Ah, mimi na shabiki yake kwa sababu Ricardo Momo ni kama mchambuzi pale Wasafi. Wasafi Radio.
Yeah.
Yeah.
So yuko vipi? Anaweza kazi au unaona
Anaweza, yuko vizuri, anachambua vizuri. Mimi napenda the way anavyochambua ile nani nini
Sports Arena
South Arena ya.
za ndani kabisa.
Za ndani kabisa. Napenda ni uwezo wake anavyofanya kila kitu napenda.
Wewe za ndani ipi ambayo unaikumbuka labda alishaichapa afu kona yes, huyu mwamba mimi ni shabiki yake kwanza.
Ile ya Feitoto, ya Feitoto.
Siku moja ukikutana naye
Nikutana naye, da ndamkubali sana kwa sababu jamaa anajua yuko vizuri kuchambua, namkubali sana jamaa.
Feitoto huyo hapo bwana.
Ah, blaza. Nakuaje bro?
Shai.
Kama kawaida.
Kama
Shwari blaza. Shwari kabisa.
nakukubali sana mimi mwenyewe mwanangu. Au vipi?
Sana blaza.
Shukrani sana mwanangu. Shukrani sana kwa kuwa shabiki wangu namba moja.
Sana blaza.
Shabiki wangu mzuri.
Nakubali blaza, yani nakubali vile unavyochambua, nakubali sana ni bro.
Shukrani sana. Shukrani sana mwanangu.
Kwa sababu unavyochambua kuna vitu unavificha. Kwa hiyo inabidi mtu uwe kama unachambua mwenyewe, ni una define.
Asafirisha akili yani, au vipi?
Kwa hiyo inakuwa za ndani kabisa mpaka kuja kujua inakuwa vigumu sana brother. Nakubali brother. Na kwanza mara ya kwanza namuona brother, nimefurahi sana.
Kweli eh?
Nimefurahi sana ni bro.
Mpira unafuatilia babu?
Heshima yako babu.
Mpira.
Eh.
Yaani ukitaka kunichafua nipeleke kwenye mpira.
Eh. Du.
Hatutaelewana kabisa. Sina ushabiki wa mpira wala ndugu yake mpira.
Haupendi kabisa.
Na sitaki.
Kwa nini? Kwa nini babu? Watu wanataka tujue.
Mimi sitaki.
Huyu nani huyu?
Ah, huyu Ricardo.
Unamkubali sana. Wewe kitu gani ambacho unaona noma sana kwa mchizi?
Ah, vibaya. Ah, yani kwanza, yani kitu cha kwanza mwanetu ana kipaji kwanza kuhusu mpira, yani vyote anavyo.
Cha kuigiza?
Umeona? Sema basi tu mwanetu sana, alafu ndio hivyo.
Eba, shukrani ndugu yangu. Sasa unamfahamu Motown Sanya?
Ah, baridi sana. Mo?
Motown Sanya, nembo ya mtaa.
Nembo ya mtaa. Ah, sema sasa kumbukumbu. Sina. Ah, sasa kumbukumbu.
Mambo mengi.
Mambo mengi.
Basi mwanangu, nenda kapumzike. Tunilio amekaa. Eh, wale nani anayemfahamu nembo ya mtaa hapa? Nani amjua Motown Sanya?
Mimi hapa. Huyu hapa.
Babu, niambie babu. Wanakupita?
Kweli mnanihoji na mimi ninaenda
Eh, unatukoje babu? Unamfahamu Motown Sanya?
Namfahamu kama huyu hapa nilokuwa naye Bennett.
Unamfahamu eh?
Babu, una baya.
Matokeo ya heli sare.
Unamjua eti kuna dogo anaitwa eti Momo. Ni nani huyu?
Eti Momo huyu hapa kavaa.
Amechukua pointi 3.
Wewe bwana, 3-1.
Umeniokota.
Kwa sasa hivi.
Wazee.
Basi.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
Pale Wasafi FM kipindi cha michezo kinaanzaga saa ngapi mpaka saa ngapi?
Naanzaga saa 11 mpaka saa 12.
Mtangazaji gani ambaye pale unamkubali sana kwenye kipindi cha michezo? Mchambuzi gani ambaye kwako unaona huyu noma sana namuelewa?
Ya, waga mimi namkubaliki sana Edo Kumwembe.
Edo Kumwembe.
Ya.
Edo Kumwembe sasa hivi yuko jana na leo sasa hivi.
Ndio, namkubali sana yule jamaa.
Unamkubali sana.
Sana.
Huyo ndo mtu ambaye unamkubali.
Sana.
Wale wengine
Kwa wengine pale namkubali Bakari Yusufu Mkule.
Mkule.
Ya.
Mkule amehiti hapo.
Sana.
Yupo kwenye nafasi yako.
Anajua sana kuchambua.
Watatu wa mwisho
Watatu pale wengine Maulid Kitenge.
Maulid Kitenge.
Yeah.
Tatu bora hayupo mtu hapo.
Huyu watatu ndio tatu bora ndio huyo.
Tatu bora ndo hapo. Hapo umefunga.
Kitenge basi.
Wale wengine unawaambiaje?
Wengine wapambane kama hivyo.
Wapambane. Bado wapambane.
Bado sana. Wapambane sana.
Kuna ndugu yangu pale naye yule nabii nimfikishie salamu nimwambie apambane, anaitwa Ricardomomo ule. Nabidi nimwambie Ricardo, kiukweli nimetoka mtaani inabidi upambane. Au unasemaje?
Apambane sana.
Hebu wewe mwambie kwa niaba yangu.
Apambane sana. Mimi naambia tu apambane brother, azidi kukaza. Ricardomomo mwenyewe aendelee kuperform vizuri tu. Naye anaweza lakini bado sana.
Bado sana.
Sana, bado sana.
Kwa apambane. Hebu mwambie kwa mara ya mwisho.
Apambane sana. Mimi naambia tu apambane.
Cha kwanza apambane.
Cha kwanza apambane, aperform vizuri.
Cha pili.
Ambe bwana Ricardomomo mimi nahisi kuna vitu kidogo tu ambavyo vimepungua kwake.
Cha tatu. Wewe mwenyewe unaweza kumuongezea madini, muongezee hapa cha nne.
Ya. Mimi cha nne cha kumuongezea brother Ricardomomo, asiwage mbishani sana na wenzie, anapomweleza bwana hiki kitu kitawezekana, yeye anakuwaga anabishaga sana.
Anabisha kwa hapo, anabisha kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho.
Hadi mwisho wa kipindi.
Yaani kinavyoanza ni mbishi.
Ehe. Ni mbishi sana.
Mbishi sana.
Unajua?
Bwana.
Ricardo hivi.
Mshauri.
Mimi Ricardomomo brother nimesikia.
Bwana, nimesikia ujumbe wako. Umesema nipambane, nitapambana. Umesema niache ubishi, lakini wakati mwingine natakiwa ili nyinyi mshibe. Hali mambo kama yale ya kuwepo. Unajua kwenye kuna niliu kwenye kuchambua msio uniform. Yaani kwamba ndio lazima ulete utata ili anayesikiza naye aweze kupata njia yake ya kuelewa. Shafa mzuri, lakini mimi nitafanyia kazi, nitapambana ndugu yangu. Top 3 sipo top 3. Da. Lakini sio mbaya, wote ambao uliwataja ni ma legend unajua eh. Angekuwa kuna mtu mpya hapa ningechanganyikiwa kidogo. Edo legend, Mkule legend na Kitenge wote ma legend hao. Kwa wana haki kukaa top 3 hapo. Ila inshallah nitapambana. Na mimi niingie.
Afanyaje?
Apambane basi.
Wewe ongea ukweli pia.
Apambane.
Huku
Maneno yako.
Yeah.
niangalie sasa.
Ndio naambia apambane. Si hapa ndio Kumwembe.
Bado. Bado.
Huyu apambane sana.
Sasa ndio wewe.
Huyu hapa Ricardomomo apambane. Apambane sana.
Sawa.
Mwangalie usoni.
Namwangalia si huyu hapa namwangalia mimi.
Swali hili. Lakini ukiona unamjua Ricardomomo, si ndio? Kwamba Ricardomomo. Ila tu apambane tu basi. Basi inatosha.
Kisha kuona leo apambane lakini basi. Poa. Haina haina
Pambana mwanangu. Pambana.
Oya. Unamfahamu Moto Nsanya?
Tanzania simfahamu
Umjui? Moto Nsanya umjui?
kabisa.
Kweli?
Nembo Motansanya apambane.
Nembo ya mtaa.
Nembo ya mtaa namjua.
Nani nembo ya mtaa?
Nembo ya mtaa jamaa mmoja hivi ana rasta.
Yuko wapi?
Yeah.
No. Moto Nsanya.
Kwani mimi Nembo. Yaani Nembo.
Ewa, basi.
Unajua kweli?
Eti nembo, wewe ungebaki na Moto Nsanya ile ile.
Sijaenda kakaangu.
Ewa tu hapa mpaka tumpate mshindi.
Hatutajua leo. Kuna mchizi anaitwa Zandani kabisa, mzee wa Kudere.
Ndio.
Ni nani huyu? Hem, nielezee kiundani, labda kama mimi mwenyewe natamani kumjua ni nani huyu jamaa.
Mzee wa Kudele ni mtu ambaye anapenda habari za michezo, ndio. Anapenda sana michezo, alafu stori zake ni nzuri sana.
Ni nani?
Kwa jina mimi simfahamu, lakini napenda kumsikia tu wa Kudele wa Kudele, lakini anapatikana katika Wasafi TV.
Mzee wa Kudere.
Mzee wa Kudele saa 4 ile. Kitu kama saa 4 hivi au saa 3 asubuhi unampata. Mzee wa Kudele.
Unampata. Ile ni Wasafi FM ile itakuwa.
Wasafi FM. Si?
Sports Arena eh?
Yeah, Sports Arena. Ndio.
So unamwambiaje huyo mchizi?
Aendelee kupiga kazi kwa sababu hasa ameshuka, sijajua wadau labda waliko pembeni yake.
Sasa hivi kama ameshuka eh? Kiwango kimeshuka.
Akijashuka yuko vizuri, apambane.
Mohamed Hussein unamwambiaje nani mchezaji wa Simba?
Apambane. Apambane leo.
Ushakutana naye Mohamed Hussein?
Sijawahi.
Leo amekutanisha naye huyo hapo. Shabalala.
Huyu ni wa Kudele bana. Huyu ni wa ndo wa Kudele. Salamu alaykum.
Sasa mambo vipi sha?
Safi, kwema.
Umetoka wapi?
Ah, nimetoka kununua nikabu hapo.
Ngabu.
Eh.
Msha bibi ama?
Hapana, mimi nafanya kazi ya kuuza nikabu.
Ah, unauza kama ile bei gani?
Eh. Hapa moja 2000.
Ni hizi za kujifunika hizi uso, mashallah. Moja 2000.
Moja 2000.
Alafu ngapi hizi zipo ngapi hizi?
Hizi nimezouza nimeuza kama 15, nilizobaki nazo hapa nimebaki na nikabu 4. Nimelangua zingine moja 1000 tunalanguziwa.
Ani unauza 1000 afu unauza 2000.
2000.
Kwa hiyo zimebaki 4.
Yeah.
Sasa mimi nachukua mimi hizo 4.
Kweli?
Eh.
Nikupe?
Nachukua mimi.
Na, hizi hapa.
Pesa ya chini nakupa mimi.
Ah, sawa.
Nakupa hela.
Kweli?
Haina shida.
Acha bana.
Nakwambia nanunua mimi hizo nikabu.
Acha bana.
Sasa anakupa nini sasa?
Unajua kwamba maisha magumu, kwa unavyoniambia unanunua zote una 2000 mbili kaka.
Nachukua mimi. Wewe bei gani zinauza? 2200.
Eh.
Sasa mimi nitanunua kwa 2500.
Acha bana.
Nakwambia.
Usinipagawishe mimi.
Kwa mimi nitakupa shilingi zipo 4.
Eh, ndio.
Nitakupa 10,000. Kwa hiyo nitakutumia 15,000.
Sawa, inshallah.
Au vipi bana?
Sawa kaka.
Haya.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
Wachambuzi wanakukata sana wakiwa wanaizungumzia Simba.
Kwa nini? Hamna.
Wako fresh.
Wako fresh.
Kuna ule mchizi mmoja anaitwa Zandani kabisa, mzee wa kudere ule.
Yeah.
Ni anatokea wapi ule?
Wasafi.
Ana kitu gani ambacho wewe unaona ni special sana?
Ana vitu vingi, anasimulia vitu vingi yani kuhusu michezo, anaingizia ndani hivi na hivi ya.
Ana kitu ule jamaa?
Vitu anacho. Anacho.
Apewe muda tu.
Hayupo vizuri jamaa. Jamaa yupo.
Alimchambuaga nani afu ndo kaona ah, huyu jamaa noma.
Yaani anazungumzia kwenye michezo, yani kwa mfano labda akimzungumzia labda Diamond, anamzungumzia Diamond, bwana Diamond yupo hivi, ana 1 2 3 hivi na hivi, kwa hiyo anazungumzia vya ndani. Kwa hiyo mimi napenda sana jamaa yupo vizuri.
Kwenye sasa Diamond kwenye anaingiaje?
Jamaa yupo vizuri.
Unampata lakini labda maybe ushaonana naye.
Sijawahi kumuona.
Mwambie cha mwisho.
Cha mwisho naambia apambane tu basi.
Apambane.
Apambane. Azidi kuvichambua vitu na sisi tunapenda anavyofanya basi safi. Yeah.
Safi, haina noma.
Safi, nashukuru sana.
Haina noma.
Ndo huyu blaza. Safi sana. Blaza yupo vizuri, nafurahi.
Shukrani sana.
Nafurahi sana unavyoona.
Ongea ukweli.
Nafurahi sana una
Kama ulivyosema kwamba kiwango chake ni kidogo, aendelee kupambana, aongeze juhudi. Ndio.
Hamna, sijaongea hivyo. Sijaongea hivyo. Jamaa yupo vizuri.
Sasa mimi na swali langu nataka nikuulize.
Yeah.
Unamjua Motown Sanya?
Nani?
Motown Sanya.
Hapana, simfahamu.
Hata ukimwona hivyo mfahamu.
Simjui. Simjui.
Nembo ya mtaa.
Nani?
Nembo ya mtaa.
Simfahamu.
Kweli mfahamu? Sanya mfahamu? Nembo ya mtaa.
Hamjui.
Simfahamu.
Wewe unamshauri nini huyo nembo wa mtaa huko alipo, huyo mpumbavu mmoja hapa?
Sababu sielewi nini anazungumzia, kwa hiyo siwezi nikamzungumzia.
Kwa tumwache.
Tumwache tu.
We mnyama damu.
Mnyama damu.
We Simba damu.
Mimi Simba damu.
Kuna mchizi mmoja huwa anapenda sana, sijui anaita mzee wa kudele, sijui za ndani, sijui za ndani kabisa, sijui I don't know, kitu I think something like that. Ushampata huyo? Za ndani sijui.
Ah, bana mzee, mimi sijui mambo ya nani, mambo ya kudele sifuatiliagi sana.
Football ufuatilia. Kudele wewe sio vitu vyako.
Mzee, sio vitu vyangu.
Wewe unaweza kuwa mzee wa kudele.
Ah, mimi siwezi kuwa mzee wa kudele.
Wewe unamwambiaje mchizi kama huyu ambaye ni mzee wa kudele anafanya za ndani kabisa?
Kwanza kudele sijajua maana yake nini. Si unajua?
Kudele si umbea.
Ah, umbea.
Yaani kama kodi fulani hivi.
Kwa hiyo uko unasemaje? Kwa hiyo
Huyo jamaa unamwambiaje bwana?
Huyo mzee wa ndani. Ah, si afuatilie. Afuatilie mambo ya ndani, tujue kwamba kwa kuna nini. Si unajua sisi wadau tunabidi tujue vitu vya ndani.
Kwa apambane ili na wewe pia akufikie uweze kumsikiliza.
Swadata, swadata.
Sasa hivi bado umzingatie.
Mimi sijamzingatia.
Bado kijana ambaye anajitafuta.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa aendelee kukaza.
Ndio.
Za ndani
kabisa. Niambie bro.
Mambo vipi?
Shwari na kwaje?
Shwari kama kaa. Bomba kabisa.
Unamjua huyo? Ongea ukweli.
Sura kama inakuja hiyo.
Haiji. Usilazimishe vitu. Wewe kama mtu mjue sema mimi simjui.
Unajua mimi
Kama mtu mfuatiliwe sema mimi simjui.
Mimi yani kwamba kwa nataka kwenye TV kuangalia angalia mambo ya TV. Sinaga nikiangalia taarifa habari basi tu mambo yameisha.
Wewe umjui.
Ila sura inakuja hapo kama
Inakuja kuja hivi.
Sura inakujaje? Hebu nielezee sura
Kwenye kideo huyu.
Lakini sijamzingatia nani.
Ricardomomo.
Okay, no, sana namsikia.
Muongo, muongo wewe, wewe mjui.
Sikia. Jina naisikia sana lakini kumfuatilia kwa ndani naisikia.
Unamsikia kwenye matukio gani sana hilo jina la Ricardomomo?
Sana kwenye ilikuwa ni Wasafi.
Mapenzi mapenzi.
Wasafi sijui nini Ricardomomo.
Umetisha, umetisha.
Sawa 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 sawa.
Mtumbadi.
Haina noma baba.
Poa.
Mtoto mdogo anakuja kumkaisha kwenye hapana.
Mwenye hela nyingi.
Hao wenye hela nyingi bana. Sisi bado tunadili na swabu nyingi, tunataka swabu nyingi.
Sawa sawa, jambo la heri kweli.
Nataka uwe mtoto mdogo mwenye swabu nyingi.
Haina noma mwanangu.
Poa, hamna noma bro.
Pamoja.
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli yo?
Mzee, samahani bwana, kwema? Hapa tuna jambo moja tunaulizana bwana.
Twende tuulizane.
Ehe, uko sawa lakini?
Niko timamu kabisa.
Unapenda mpira?
Napenda sana mpira.
Eti Ricardomomo ni nani?
Ni mchezaji, mtangazaji au nani, mchambuzi wa nani?
Ni mchezaji. Mchambuzi wa mpira. Anafanya kazi wapi?
Mimi sijui anakofanya kazi.
Anafanya vizuri au anajitahidi tu?
Anajitahidi.
Apambane.
Apambane ndio afikie kule.
So kwamba umempa nafasi ya kwanza kwako.
Siwezi kumpa nafasi ya kwanza kwa sababu kuna watangazaji sasa hivi sio wanatangaza masuala ya michezo. Sasa hivi michezo kwanza imeingiliwa na kamari. Ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo tunamwambiaje Ricardomomo za ndani?
Kwanza tunawaambia kwanza watangazaji wa habari kwanza kwenye wa station, masuala ya kamari na mpira ni vitu viwili tofauti. Viachwe masuala ya kamari, maokoto, sijui chafu gani, vyote viachwe.
Kwa hiyo Ricardomomo
Twende kwenye mpira mpira. Na kama kuna tangaza kamari, na hii sio tatizo la nani watangazaji wa nani wa mpira. Hii ipo ndani ya serikali. Serikali kwanza ndio inayotusumbua masuala ya kamari.
Huyu nani?
Binadamu kama mimi.
Apambane huyo. Wewe umemsikia mzee alichosema?
Asalamu alaykum.
Sawa.
Muelezee huyo kijana huyo. Mwambie chochote Ricardomomo huko alipo huyo mtangazaji. Huyo Ricardomomo huko alipo mtangazaji, mshauri.
Yaani ushauri wangu kwanza masuala ya mpira yawe ya mpira. Na masuala ya kamari, matangazo ya kamari yawe kwenye kamari.
Anabeti sana.
Masuala ya kubeti yawe katika kubeti.
Aache kubeti bana. Basi mimi nitamfikishia ujumbe bwana Ricardomomo.
Pambana.
Sawa.
Game bado ngumu.
Sawa, haina.
Au sio mzee wangu? Ni kijana ambaye anajitafutia maisha, anatangaza, anajitahidi kama ulivyosema.
Anajitahidi.
Lakini sio namba moja kwako.
Mzee wangu.
Naam.
Mimi simfahamu Ricardomomo.
Na mimi sijui.
Lakini nataka nikuulize swali moja tu. Unamfahamu Motown Sanya?
Ha?
Motown Sanya.
Mota?
Motown Sanya.
Simfahamu.
Huyu nembo ya mtaa unamshauri nini? Nembo ya mtaa.
Nembo ya mtanjo yepi sasa?
Ndio huyo Motown Sanya wewe anajiita nembo ya mtaa afahamike ni kitaani.
Ndio maana nikakwambia masuala ya mpira yanapoingiliwa, masuala ya mpira yawe ya mpira.
Kamali yeye awe kamali.
Yawe kamari.
Asante sana. Huyo Ricardo apambane bwana.
Sana.
Haya babangu. Haya. Komaa.
Ndugu yangu anajua na naibu mimi.
Kwa nini?
Kipindi chako.
Sasa mimi nikwambia usiondoke hapa.
Alafu watu wananielewa.
Kwa nini uliondoka?
Mambo, mambo njoo. Njoo.
Kwa nini uliondoka?
Njoo.
Mimi nataka ubaki hapa. Yaani hapa hapa usirudi ndani. Au sio uko poa?
Kwa fresh kabisa.
Huyu unamjua huyu?
Ah, simjui.
Apambane au sio?
Apambane. Simjui.
Unijui hata mimi? Kwa wote hautujui.
Pambane naye.
Naye apambane.
Wazito.
Moja moja hiyo.
Bwana inakuaje? Njoo mwanangu hapa tubonge. Uko poa? Mimi unanijua?
Ya Motown Sanya.
Huyu
Huyo akudele huyo.
unaondoka na nani hapa mwanangu? Kwa nataka kutoe lunch leo.
Ah, nitoe lunch au sio? Da, mimi namfuata bosi huyo hapo.
Basi ondoka naye mwanangu.
Fanya mpango za tuishi.
Nenda naye, nenda naye.
Fanya mpango tuishi sasa mwanangu.
Sanya Motown Sanya. Haina shida. Haina shida. Imeisha hiyo. Hivi akikuwa na hivyo nitakupigia sana bao, yani watu watanichagua mimi. Hata mimi.
Usiondoke. Bwana asante kwa time yako, kwa sababu hakuna kizuri kisichokuwa na mwisho. Mimi nimemaliza. Hivi ni kweli. Tunakutana tena wakati mwingine kwenye pindi lako la kijanja. Ricardomomo, I see you. Asante kwa muda wako, au sio? Mimi nakukumbusha tu kwamba ukitaka ufue tumia Wasafi Soap, kwa sababu ndo sabuni ambayo inaweza ikafanya nguo zako zikawa salama na safi na zikanukia vizuri. Lakini pia Wasafi Soap unaweza ukaoshea vyombo, kinyamwezi vikang'aa, povu la kutosha kutoka Wasafi Soap. Ndio maana tunakwambia usafi kama wote, inapatikana Tanzania nzima. Kwa hiyo sabuni ni moja tu, Wasafi Soap.
Naitwa Nembo hapa, usiwe kutoka Too Much Money Store Sinza Mori. Wao ndio ambao wamehakikisha kwamba Nembo na look good na shine napendeza kinyamwezi kwa sababu moja tu ya Too Much Money Store. Sogea pale, pata nguo zako kali, pendeza, bei rahisi, nguo kali. Nembo wa mtaa, tukutane tena wakati mwingine. Anaitwa Chuma TZ, Romi 255, Baba Naya Jako, au sio? Unyamwezi umezingatiwa. Ali ushindi until we die with you, until we die.
Hey. Wasafi TV, baby. Grr. Yo. Hey. Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Yo. Pindi la kijanja kitaa imeshakubali mitaa, nembo ya mtaa mpaka kwa mastaa. Vipi unabisha na kataa? Hivi ni kweli? Hivi ni kweli? Yo. Kila Jumanne 3 usiku ndani ya Wasafi TV. Yo. Grr, bow.